Hii tumeamka tu asubuhi tunasikia ukunga ukunga, tumekuja barabarani hapa tunasikia kuna watu wamegongwa watatu, na ni watu wa nyumbani hapa majirani tulioko naye, walikuwa wanapeleka mtoto hospitalini. Ndio hivyo wakati wa kurudi inavyosemekana, maana walikuwa wanasemekana ndio wanarudi, wakavaliwa na hilo gari, na hilo gari lenyewe hatujaliona hata kwa macho na hatujui ni gari kubwa au ni gari la aina gani. Hatima yake tumekuja kuambulia watu wameburuzwa huku wameshakufa, kijana wa kiume ambao wako pamoja na dadake na mtoto wake. Jamani, tunaomba serikali, tunaiomba serikali jamani, hapa serikali mahali iliko tunaomba itusikie, ili tuangalie kuhusu na hii barabara, tutengenezewe mabamsi.
Barabara yetu hakuna kituo cha daladala. Daladala zikija zinasimama barabarani. Kwa hiyo zeni mtu akija kuvuka haoni. Kwa hiyo hata mtoto aliyegongwa juzi daladala ilisimama hapo haoni. Daladala yenyewe ilishagongwa ilisimama gari hapo inasubiri abiria. Sasa daladala zenyewe hakuna vituo vya daladala barabara hii. Kote kuanzia kule mpaka kwa hamna sehemu daladala zinasimama barabarani.
Hii barabara pale imenyanyuliwa, hata mtu kama akitoka huko hawezi kuona gari linavyonyanyuka kule. Iweke vibao vya kuzuia magari kudhibiti mwendo. Pia niombe serikali tusaidie kuzika watu kwa sababu ni janga kubwa kwa familia, hamna mwaka huu ni njaa, itusaidie kwa ajili ya mazishi haya. Familia tumejipanga kwa sababu miili imeharibika, tuzike kesho.
Ukiangalia barabara hii ni ndogo sana. Yaani ni ndogo sana. Kwa hiyo wanahitaji kama mtaita bypass, mtanue iwe ni four way. Barabara ambayo inapitika pande mara nne. Sasa kama hiyo haiwezekani, badilisheni matumizi hiyo barabara ya kawaida, kwa sababu haiwezekani kwa bypass barabara. Ajali inatokea kila siku.